Ocar, ujue nikwambie kitu. Yaani tangu ulivyoniambia kuhusiana na zile sauti, nimekuwa nikiona kama kuna kitu kinanifuatilia vile usiku ujue.
Tazama, jana usiku nilijaribu kufungua dirisha kwa sekunde chache tu, lakini cha ajabu nilifanikiwa kuona kivuli cha mtu, lakini ghafla kilitoweka haraka sana.
Unasema nini wewe? Kivuli? Ina maana kuna mtu ambaye anatufuatilia kupitia hili dirisha eh?
Ndiyo, yawezekana. Afu sio kitu cha kawaida hiki. Yawezekana kuna kitu cha ajabu sana ambacho kinatufuatilia ujue. Hii, tazama, dirisha jua linafunguka lenyewe sasa hivi. Mwanga waanza kufifia huu. Yatupasa tukimbie haraka sana Jessica. Hii ni hatari kwa ajili yetu. Tukimbie hapa.
Hebu tuondoke upesi. Ishakuwa hatari hii. Haiwezekani tu chumbani mwanga ukafifia ghafla. Aisee tuondoke kwa kweli. Kwa hili mimi nilikuwa naona tungepata msaada, maana hii hali si ya kawaida. Inawezekana roho ya mmiliki wa hii nyumba inatuandama kila sehemu tuendapo. Au ulikuwa na wazo gani? Maana hii inashangaza sana.
Umewaza vyema sana. Yamkini kuna hadithi ya zamani sana juu ya mmiliki wa nyumba hii. Yatupasa tuweze kuchimba kuingia ndani kwenye hii mitaa tuweze kupata historia yake.
Kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa na ushauri au nilikuwa na ombi. Mimi naona tungeanza tu kesho mapema, kabla tatizo halijawa too late likawa tatizo kubwa sana. Au ulikuwa unasemaje?
Vyema sana. Mimi mwenyewe naona hili swala inabidi kesho tuanze mitikasi ya kutembea mtaa kwa mtaa ili tuweze kupata suluhisho na tupate historia fupi ya huu mji na hii nyumba. Je, nini kilitokea mpaka dirisha linakuwa wazi?
Nilikuwa na wazo, unaonaje tukienda kutembelea ile maktaba ya kijiji? Yamkini tunaweza tukapata taarifa kuhusiana na nyumba hii.
Oh, maktaba. Yawezekana kwa kuna taarifa. Mi naona tuongozane wote twende mpaka maktaba. Yamkini tunaweza tukapata taarifa kuhusiana na mmiliki wa nyumba hii. Na je, kwa nini hili dirisha limekuwa likifunguka mara kwa mara?
A few moments later.
Tazama, nikiangalia taarifa zilizopo kwenye mfumo hapa wa maktaba, inaonyesha kuwa kuna mzee mmoja aliwahi kuishi kwenye nyumba yetu takriban miaka 20 iliyopita. Kwa majina anaitwa Othman Tahe Kidege.
Tafadhali, waweza kusoma taarifa zake tuweze kufahamu alikuwa ni mtu gani?
Yastajabisha taarifa zake. Yasemekana Bwana Othman Taha Kidege aliishi hapa takriban miaka 20, lakini alikuwa ni mtu anaishi maisha kipeke yake tu peke yake, na inasemekana pia alitoweka kimazingara, hakujulikana alipoenda. Wenyeji wa mtaa huu wanasema kwamba Bwana Taha Kidege alikuwa ni mchawi na ni mchawi mkubwa sana.
Yamkini haishangazi kwa nini alikuwa akikaa peke yake.
A few moments later.
Ninyi vijana, si mnaishi nyumba namba 7 sio? Karibu na ule mtaa wa Mzee Yombo. Hamtambui kwamba hiyo nyumba ni hatari sana, na mnavyoendelea kuchokonoa chokonoa taarifa za kufuatilia kuhusu hiyo nyumba, mnajiweka kwenye hali mbaya sana. Ni nyumba ambayo imejaa laana na ina mambo ya kishirikina. Achaneni nayo kabisa, tena kaeni mbali.
Lakini tayari tumeshaathirika. Tunaishi kama wakimbizi hapa. Tazama, dirisha linajifungua lenyewe ifikapo usiku na hatutambui nani anayelifungua. Kwa kweli hii inastajabisha sana. Kuendelea kutokufahamu ukweli itakuwa ni mzigo mkubwa kwetu. Ni heri tupambane na hii hali.
Afadhali leo mchungaji umekuja, yaani tumekuwa tukipata mauzauza mengi sana kwenye ile nyumba. Yaani tunaomba tu tufanyie maombi, ikiwezekana uweze kutusaidia. Hali imekuwa ikitutesa sana, dirisha inajifungua tu lenyewe.
Anyways, hatujatambuana lakini kwa majina naitwa Pastor Michael, ni moja kati ya wachungaji wa kanisa la Free Gospel Fellowship Church ambao liko tu mtaa wa pili pale. Labda mwenzangu unaitwa nani?
Samahani mchungaji. Kwa majina naitwa Jessica.
Oh, basi Mungu atukuzwe Jessica. Usiwe na hofu. Mimi ni mchungaji ambaye nimeombea watu wengi na wamekuwa kwenye hali nzuri tu. Tatizo ambalo linawasumbua nyinyi ni tatizo ambalo limewasumbua wengi sana kwenye hizi nyumba. Kumekuwa na mambo mengi sana yanayoendelea ya kishirikina. Kwa hiyo bila kwenda kumwaga maji ya baraka, nyumba haiwezi kuwa kwenye hali ya usalama. Kuna roho zinazozunguka kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo inabidi nifanye maombi, lakini pia nitakupatia maji ya baraka ambao utaenda kunyunyuzia kwenye hilo dirisha, na kamwe hilo dirisha halitokaa lijifungue lenyewe. Okay, nadhani tutaweza kuongozana mpaka nyumbani kwako, uweze kulionyesha dirisha lilipo ili niweze kuwafanyia maombi na hali iweze kurudi kuwa kama kawaida. Sawa?
Hamna shida, tuweze kuongozana pamoja.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Baba anasema asante kwa kuweza kunifikisha katika nyumba hii. Asante Mungu. Naomba roho yako ikapate kunena mema na uweze kuibariki nyumba hii isiwe na mikosi. Wewe ni nani tena uliyeingia kwenye nyumba yangu? Au ndo kile kizuka kinachotokea kwenye dirisha? Au wewe ndo ile kivuli kinachomtokea mke wangu? Inashangaza sana. Na umefikaje fikaje chumbani kwangu bila taarifa?
Oh, samahani kwa kusahau kuambia mume wangu. Huyu aliyekuja hapa sio kizuka kama unavyofikiri. Huyu ni mchungaji anaitwa Pastor Michael. Nimeweza kumtafuta ili aweze kutusaidia, kutufanyia maombi, pia atusaidie kuweza kunyunyuzia. Amenipa maji ya baraka tuweze kunyunyuzia kwenye ile dirisha ili haya mauzauza yanayotokea dirisha kujifungua na dirisha kujifunga lenyewe yasiweze kujirudia, na hata ile hali ya kivuli inayonitokea mimi pia isiweze kujirudia. Ndio maana nimemleta hapa.
Unaona sasa, ya kupasa uwe natoa taarifa mapema. Mimi nikazani ni kile kizuka kinachotokea dirishani, au nikazani ni mzimu wa hii nyumba umejirudia tena. Ah, ungetaka kunichanganya hapa, ningedata sasa hivi. Samahani mchungaji, sikulitambua hilo, lakini waweza kuendelea na maombi tu.
Basi pigeni magoti niombee. Baba Mungu, nasema asante kwa kuweza kunifikisha katika nyumba hii. Nasema asante kwa kuweza kuwabariki vijana hawa wanaoishi katika nyumba hii. Baba Mungu, nipo hapa kuvunja kila maagano yaliyowekwa katika nyumba hii, kila aina ya mapepo, wachawi na vizuizi vyote vilivyowekwa katika nyumba hii vikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nuru katika nyumba hii. Yeyote aingiapo na tokapo katika nyumba hii akapate kuwa salama, na nyumba hii ikapate kuwa mbali na mikosi na laana. E Mungu, ulisema mimi ni niko ambaye nipo. Naamini katika maneno yako. Naomba nyumba hii ikawe huru na kusiwe na aina yoyote ya hali ya uganga au uchawi katika nyumba hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pamoja na maombi haya, pia ninaenda kunyunyuzia maji ya baraka kwenye dirisha hili, nikiwa navunja maagano yote ambayo yamewekwa kwenye dirisha hili, na hata kwa mizimu au kwa mizuka au vitu vyovyote vile vitaenda kushindwa. Kwa hiyo natangaza hii nyumba kuwa huru kuanzia leo.
Tunashukuru sana kwa kufika hapa mchungaji. Wewe umekuwa ni moja kati ya watu wa muhimu na wa msaada kwetu. Mungu aendelee kubariki na aendelee kukutunza. Asante sana. Sasa tunaenda kuishi kwa amani tena bila kuwa na usumbufu wowote wa dirishani.
Mume wangu, sasa naona tunaenda kuishi maisha yale mazuri kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, bila kuwa na shida yoyote. Na hata kabla hii dirisha ilivyoanza mchezo wake wa kufunguka na vitu vya ajabu kuanza kuonekana. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunikutanisha na huyu mchungaji, maana imekuwa ni mubaraka wa pekee sana.
Ama kweli leo nimesadiki yale maneno yanayosema hakuna siri chini ya jua. Kwa kweli Mungu ameweza kutufanyia mbaraka wa kipekee sana. Lakini pia nilikuwa na wazo, unaonaje tukaenda kutoa sadaka shukrani kanisani kwa ajili ya huu muujiza wa pekee ambao Mungu ametupatia?
Ni kweli, wazo lako ni zuri sana. Yatupasa twende tukatoe sadaka kwa Ajili ya shukrani kwa huu muujiza wa pekee Mungu aliyotupatia.